Na tukiendelea na vidokezo kwa baadhi ya zahanati na hospitali mbalimbali zikiendelea kushuhudia ukosefu wa dawa katika kaunti ya Migori, Wizara ya Afya katika kaunti hiyo imetoa onyo kwa baadhi ya wahudumu wa afya katika hospitali mbalimbali na wadau wengine wanaouza dawa kiholela kukomesha shughuli hizo. Haya yanajiri tu baada ya wakuu katika idara ya afya kunasa dawa zilizoibwa kutoka hospitali ya Rongo usiku wa kuamkia leo. Waziri wa afya katika kaunti ya Migori, Joshua Ongara, alieleza kuwa watafanya juu chini kuhakikisha kuwa serikali ya kaunti ya Migori imekumbatia mbinu za kidijitali ili kukomesha wizi kama huo. Kulingana na msimamizi katika kaunti ndogo ya Rongo, Benard Appollo, alieleza kuwa usafi wa dawa hizo umekumbwa na changamoto kubwa ambayo taasisi ya kusambaza dawa nchini -KEMSA inafaa kutilia maanani.
This is a matter to do with the drugs which were delivered to this hospital and they were at the verge of being stolen. Now, our reinforcement officers were vigil. They were able to intervene and stop the pilferage of drugs.
When we come to our facilities, we can't even find drugs. So we caught these things and we brought it to the attention of the county to come and deal with it. And since we got them, now we'll actually have a law to come and actually deal with it. We'll do thorough investigation first to find out the core root of this thing.
Transport system had got several loopholes, the delivery system, and this could be giving room to cartels. And that is why we have perennial shortage of drugs in our hospitals. I also want to assure you that I'm here to ensure that all the checks and balances and safety nets are put in place.